Mpira una matokeo matatu, lakini matokeo ya leo pengine kidogo yanaumiza, especially kwa wekundu wa Msimbazi.
Yaani sio kidogo, yanaumiza sana. Mimi nahisi labda pengine kuna namna wachezaji na hawajui kiasi gani wa mashabiki tunaumia. Unajua mchezaji hata akipoteza asipopoteza anapewa hela yake, si ndio? Kocha alipwa mshahara wake. Basi wajaribu kuangalia ni kiasi gani sisi pia tunaumia, kwa sababu sisi ndio wenye timu, tunaacha kazi zetu tunakuja huku tunatoa vingilio kwa mapenzi ya timu yetu. Ukiangalia kuanzia leo, yani kuanzia uongozi pia umetusaliti, kocha ametusaliti na wachezaji pia wametusaliti. Yaani hiyo liko wazi. Ni mara mia wasingeleta timu watu wapewe point 3 kuliko kuja kudhalilishwa. Tunadhalilishwa mara tatu tunafungwa na Yanga. Yanga sio timu ya kufunga si mara 5. Kuna namna pale katika kwenye uongozi hakuko sawa. Yaani huo ndio kweli, kocha akatusaliti, uongozi umetusaliti na wachezaji pia wametusaliti. Yaani wajaribu kuona sisi tunaumia, tunaacha kazi zetu tunakuja kuangalia, afu anacheza ujinga ujinga, hamna anachokicheza, hamna chochote anachokicheza. Ukiangalia mchezaji moja moja ambao amecheza mpira kabisa kwamba huyu anapambania timu. Mpanzu, Shabalala, bwana alivyoingia Kibu, Ngoma, mimi hapa nikwambia kitu kimoja, mimi nalia na Ngoma. Kuna kama mechi nne Ngoma ametugharimu. Yaani Ngoma ni mchezaji wa kwanza kuachwa. Kuna mechi ya Azam. Hamna kiungo pale namba 6, dakika ya pili katoa boko tumefungwa. Tunahangaika kusawazisha, si ndio? Mechi na Singida kasababisha boko tumefungwa, si ndio? Namba 6. Yule sio namba 6 wa kusema boli, yani yule bado hawezi kukaba. Wachezaji wetu wanacheza mpira tafu tafu hawezi. Awani mpira anapenda mpira soft, yani ukimwekea mguu tu anaruka. Sasa kama hawezi kupambania timu, bora watafute timu za kuchezea. Tunataka tupate wachezaji ambao wanaweza kupambania timu.
Inabidi usajili uanze upya.
Wanatumiza. Yaani usajili utakiwa uanze upya kuanzia kwenye uongozi mpaka kocha. Kocha yenyewe hatuna. Sababu anazofanya hazieleweki. Sio kwa mechi kimoja sister. Fabio kuna namna anafanya mapungufu makubwa. Wewe mechi kama leo unamwanzaje Mtare? Sawa, Mtare akabi. Mpanzu pia akabi. Ahoua akabi. Umeelewa? Wewe umekokea viungo wengi pale katikati. Umeelewa? Mdasili amecheza, si ndio? Yaani huyu Alija Ucho amecheza, si ndio? Na yule Mkenya pia amecheza. Maana wale walikuwa wanataka kumiliki ule mpira. Dika Abuya amecheza. Wewe unamwanzisha Mpanzu, Ahoua, Budo. Wale wote ni wachezaji ambao wako soft, hawawezi ku man to man, hawawezi. Mpira wao mpira soft. Ukimwekea mguu tu Ahoua anaruka. Tunawachezaji wachezaji ambao wanajiangalia wao, kashakuwa mfungaji bora tayari. Hiyo ni faida kwake. Je, timu kaisaidia nini? Yeye kwake tayari anataka na kitu chake na nacho kwao. Timu kaisaidia nini? Si ndio? Hao watakiwa walipwe mshahara wakati wa mishahara. Yaani mimi ningekuwa ni uwezo wangu kama kiongozi, unasajiliwa unaambiwa ukicheza ovyo nusu mshahara unakatwa, sio unapewa mshahara wako wote alafu unakuja kutuumiza sisi. Tunaumia.
Pole kaka.
Tunaumia, watuzingua sana bwana. Wametusaliti viongozi, wametusaliti. Ni bora tungeleta timu tujue kabisa tumekosa ubingwa kwa sababu ya kutokuleta timu. Sio unakuja nafungwa mara nne. Si mtaani tutaongea nini? Mtaani tutaongea nini? Hawatuzingua bwana viongozi.
Wewe unaenda wapi sasa hivi?
Magomeni wao washanichanganya, yani washanivurugia akili bwana. Yani wanatuchanganya sana bwana. Bwana viongozi wanazingua sana, yani hawana umoja. Yanga waligoma kucheza mechi, si ndio? Wamesikilizwa. Sasa sisi tunataka nini? Sisi ni wanyonge mpaka lini? Na sisi tungegoma kama hizo point tatu tukose, bwana tukose, unajua sasa tumekosa kwa sababu tumegoma kucheza mechi. Yanga wamegoma, Yanga wamesikilizwa, si ndio?